Huku maandamano leo imeshika kushika huku side ya Kware. Watu wameweza kuandamana juu imekuna hii shimo mnaiona hapa hivi. Imerushwa watu zaidi ya 50 wale wanahesabika. Juu wamewekwa kwenye magunia, wamefungwa na kamba ya nylon, alafu wamerushwa kwenye shimo. Then hawa vijana unaona wakiandamana leo ndio wameweza kutoa watu 8 ambayo wamefariki. After kuwatoa wenye wa serikali ikakataa kuwalipa. Ndiposa mnaona kuna maandamano, ndiposa mnaona kuna hizo matia gas inapigwa na marisasi inapigwa juu vijana wamekosa kulipwa. Sasa hiyo ndio kumeharibika hivi. Ya niko ni hapa Kware. Watu wenye hawajui Kware si Kware ya Mombasa, ni Kware iko karibu na unaona side ya pipeline. Pipeline, kabla hujafika pipeline kuna petrol station inajiitaga B Energy. Sasa hapo ndipo hiyo ndio area ya Kware. Ukiingia na hiyo njia, kuna njia imepanda side yako ya light ya rami, hapo ndipo hiyo shimo iko na hapo juu. Na cha kushangaza zaidi ni pahali hao watu wametupwa karibu na police station ya Kware. Sasa ni mita kidogo tu, ni kama 5 meter. After hapo hivyo ni hiyo shimo. After ni 10 meter, 5 meters kutoka kwa polisi, shimo imeanzia hapo. Sasa hao watu wametupwa karibu na hapo, na wametupwa watu wenye wanaonekana ni watu zaidi ya 50 wenye bado hawajatolewa. Na wenye wametolewa saa hii ni watu wametolewa watu 8 ndio wametolewa. Na ndiposa mnaona hawa vijana wakiandamana juu hawa vijana ndio wametumika kutoa hao watu. Sasa msijiulize maandamano ni ya nini leo, maandamano si ya Ruto. Na kama mnavyoona zaidi watu wamesobana, watu ni wengi sana, kuko na maelfu ya watu hapa hivi wakikuja kushangaa juu watu wengi wanashangaa itakuwaje polisi iko karibu na watu wanatupwa, watu wanaletwa wakiwa ni kama watu, ni watu wanaletwa wanakuja wanatupwa hapo hivyo juu hawa watu si wa hii area. Na chenye kimeonekana kama wenye wametolewa leo hao 8, wengi wao wamekuwa ni wasichana. Wasichana ndio wengi. Sasa wasichana wanafaa wajichunge juu inaonekana wasichana ni kama wametargetiwa, sijui ni nini, but wasichana ndio wengi hapa hivi. Yeah.
Hiyo ni mguu ya mwanamke iko hadi na Q-stick. Hii ni mguu ya mtu alikuwa hadi Q-stick ya pink. Imepaka
Walai hadi makucha ndo hizo.
Hakuna mtu mwenye anaweza toa ngozi kaa
Changanya na takataka.
Tulia, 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 mtu anarekodi hapa hivi.
Kuna shimo, tusisukumane.
Ama tupe ruhusa, kwani tunashindwa kuruka hapa kutoa hizi mwili? Hizi si bado tunajitolea, si lazima gava itoe. Madeva ni wengi hapa, tunaweza ruka na tuanze kuzichomoa moja moja hapa bado.
Bana, hiyo iko hapo ni mili. Hiyo yote ni
Ruto mkundu.
Hiyo yote iko hapo ni mili. Ala.
Ruto lazima akanyagwe.
Pita pita uende huko. Uende huko ndani.
Kutoka na huko hivyo, simia za huko, si hapa tu. Si ndio ile? Angalia hata hii maji.
Mili ni mingi.
Ni usiku tukiwa tumelala bwana.
Ni magari huleta takataka.
Hizo magari
Hapa ni mahali pa takataka.
Na hii shimo ni deep. Hii ilikuwa Kware baba.
Uweke polisi 10.
Hii ilikuwa Kware.
Tunataka kama Ruto mkundu.
Hebu nipate hiyo bite yake.
Kamera inaniangalia pande hii, mimi nasema mambo yangu live.
Anajificha sana hata simpati.
Oh, jamaa anajificha.
Hata simpati.
Uko live.
Haya, ngoja ngoja, usiji nini?
Na kuna zenye ziko chini. Kuna zenye ziko chini.
Lakini Ruto mniachie. Tunamuingiza miti huko nyuma.
Na hiyo by saa 1 tunataka kwa news. Ah, madam sikia, ingia hapo onekana kwa media leo. Wale ni watu wako huko.
Ah, tuendeni kwa road sasa. Tuendeni kwa masante. Kwa polisi sasa. Mimi nao iko mingi, mimi iko mingi.
Mili iko mingi.
Oya, ambia Ruto, sisi saizi tuogopi Moi, tunaogopa kifo na tuogopi kifo, tunaogopa penye tunaenda. Sawa? Ruto, kama hujui kazi utoke. Mimi nakuongelesha nikijua one day one time I will die, nitakufa. Wacha watu wafanyiwe unyama. Zakayo shuka. Shuka Zakayo.
Pigia pafu moja.
Shuka. Hiyo ujinga hatutaki. Hatutaki. Inywe. Sura yangu ndio hii. Kuma.
Ambia Ruto mpaka mamake ananyanyasika.
Wamama wamekufa. Hawa mama ndio wanatuleta. Hawa mama ndio walizaa Yesu.
Ona venye mamake anakufa. Fikiria sasa ni mamake amekufa.
Hawa mama ndio wanafanya sisi tuishi.
Mwambie adinywe.
Mbona mama wanauawa?
Na nimesema nikijua atakuja kuniua tena usiku.
Na si mmoja na si wawili. A lot of money people wamekufa hapa.
Umesikia? Nimesema nikijua anakuja kuniua.
Wamekufa. Hata kama kizungu imeenda.
Anytime iko ready kukufa.
Kwenda. Ruto. Toka. Haki. Anaua warembo tuende wapi? Eh? Kitu tutasema. Hii nchi, hii country, Kenya, Kenya ni nchi yangu. Kenya ni nchi yangu.
Hizo zimefungwa hizo, hawa ni watu hao wote wamefungwa na kamba za green.
Hata zile maona, hata zile mangunia za
Ni wengi, ni wengi sana eh. Ni wengi sana.
Hata kama ile ngunia ya green iko huko.
Eh. Hata ile ya black, ile black hivyo green.
Black, hata hiyo green iko mbele yake.
Hii imekuwa Shimo la Tewa hii. Shakahola ingine.
Mwanaume nimebeba makende 600. Nimebeba makende kilo 600. Pande moja 300, ingine 300. Ruto must go. I am here.
Tunaumwa, tunazaa watoto wetu wakiuliwa hata kabla hao hawajazaa wajukuu.
Niulize mimi. Niulize swali.
Uliza, uliza, ona, uliza, uliza niende live. Unazaa watoto wetu wanaua kama bado hawajaona wajukuu. Anataka yeye tumuone. Uliza.
Twende post.
Twendeni, masani mbaya. Masani mbaya.
Mtu ameoza.
Hawa ni wale wenye waliuawa huko Githurai. Wakakuja wakatupwa huko.
Ya juwegi ya.
Hii ni mguu ya mtu. Hii ni ngozi.
Mtu ni mara.
Waluya sisi hatuwekwangi kwa karatasi wewe.
Sema Salina ole.
Tumekuambiwa.
Mwambie hivyo. So niko na swali. Of course you're a youth, yes, and you need to change this country, Right?
Say Gen Z.
Of course you are Gen Zs and you need to change this country. So what advice can you give your fellow youth that can really change this country?
Mayouth tunaweza taka tu Ruto. Ruto alijifanya mjanja. Akatoa ile nini ile kazi mtaani yenye Uhuru alikuwa ameweka. Kazi mtaani ilikuwa
Ni kweli. So
Na hizi ndio ya stima, achana nayo, leta ndio za kawaida.
High time we need to change this country, right?
Na nikatoto ona ndio kale kanaenda.
Yaani watu wamerushwa hapa hivi.
Sasa hivi naweza sema Ruto ametunyanyasa sana. As youth sasa tuko na machungu na tuko na machungu. Hatuwezi ona youth wanauliwa alafu sisi tunyamaze. Tulikuwa tumenyamaza, tulikuwa tumeona umeanza kufanya kazi, kumbe watu wanauliwa. Sasa youth ni hii. Tufanye kazi, tuandamane hadi amani ipatikane.
Hapo sasa. Hatujachoka
Sasa wamama wanaongea.
So just to pass it across, kitu mimi ningependa kuambia raia, the most expensive weapon that inaweza fight this government ni tukiwa na kura kasi sisi vijana.
Mawe.
The reason as to why our leaders wanatubeba sisi ni wajinga ni because sisi kama youth tupigangi kura. Of course, the most essential thing about public interest litigation ni what I'm doing right now. I'm recording. I'm doing something that the media pengine haita cover, si ndio? But I'm going to create awareness using this gadget. But that's not only it. Mi ningependa kuambia my fellow youth, mimi ni kijana kaa nyinyi. Eh? It's high time si tunaweza change hii country. Tuchukue kura. Tuchukue kura ikifika 2027. We don't want, we don't even, it's not all about Ruto.
Tumtoe.
It's high time we don't have to see these leaders each and every time wana recycle. Why should Oparanya apatiwe Minister of Finance na amekuwa governor two terms? Why? Yet we have other people who can hold that docket. So this is a piece of advice. This is a piece of advice that I can give my fellow youth. Manze, chukueni kura.
Na sasa hii kura tunachukua, tunapiga, unapata jamaa wanaenda kuiba mbele. Ha? Kura tunapiga, wanaenda kuiba huko mbele. Kura tunapiga,
Atoke, atoke, Zakayo shuke.
Kama mimi mwenyewe
Ana ameua watu wetu wengi sana.
Mimi hata kupiga kura juu hii kura ni kama na
Tukipiga kura bado anaiba, tukipiga anaiba.
Imekuwaje tunapiga wanaiba?
Tunaumia, tunaumia.
Guy. Wewe. Na polisi iko tu hapa hivi karibu. Huyu Ruto bana. Amemaliza watu walai. Wewe. Hii ndio inaitwa maajabu. Yaani watu wanatolewa wakiwa wameoza, hata wanaacha ngozi zao za miguu na miguu zingine na pieces zingine zinakatika katika juu watu wamerushwa. Hii shimo imerushwa watu zaidi ya mazile magunia zinahesabiwa saa hii. Saa hii ni zaidi ya 50 na wenye wametolewa wamefika watu, wametolewa watu 8. Sasa unaona hiyo ni maajabu yake. Nashangaa watu wametolewa wapi? Na wengi inasemekana wengi ni wasichana. Hii ni maajabu. Hii ni maajabu. Just imagine nini? Kuna mwingine mnaona pale ameacha nini ngozi yake ya mguu.
Ameacha wapi?
Pale hivyo. Hii ni ya mguu yote.
Ameacha hapo?
Nikaa imetokana. Inasemekana ni wasichana wengi. Na zile magunia zimeachwa pale ni mingi.
Sasa hatujui sababu
Sikaa inasemekana hizo magunia zote zimefungwa ni nini?
Hizo gunia Hizo gunia ni watu.
Ni watu.
Ni kinanishangaza hao watu walikujanga wakitupa hapo saa ngapi?
Na ni wenye ni wengi. Hapa ne? Wewe. Sasa mnakuwa
So wametoa bodi ngapi? Nilisikia walikuja wakachukua pale bodi mbili leo.
Ni vitu. Nimesikia sijui ni 8.
But sasa yenye imebaki hapo hivi ni mingi. Actually nimeona mingi sana. Nimeona mingi.
Na sasa watu wanauawa kutoka wapi?
Hiyo ndio sasa hatujui.
Hii shimo hata
Lakini hii shimo inakaa imeweka hii miili kwa muda mrefu. Ni kwa muda watu wamekuwa wakitupa hapa ndani kwa muda.
Kama watu wana Cha kushangaza inaonekana, just imagine police station ya Kware iko karibu na hapa na hii shimo. Sasa hawa watu tunajiuliza hawa watu wamefanya nini, wamerushwa aje? Kwani makarao wanakuanga wapi? Makarao wanakuanga wapi? Jua watu ni wengi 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 wengi. Sasa habari ndio hiyo. Kwangu ni DJ James 254 na kwa channel yangu unaweza nipata DJ James News, News by DJ James TV. Yeah. Unafaa uingie, usubscribe, ucomment anything hapo hivyo. Yeah, na mambo itakuwa mzuri ili tuweze kuwafikishia habari inavyotokea. Asante sana.